Tukiachana na michezo ambayo inaendelea, tetesi za usajili ndio habari ya mjini kwa sasa hivi, kwa kuwa ndiyo hatua inayofuata kunako usajili. Kuna habari hapa kuhusiana na kung'olewa kwa Miquissone ndani ya Msimbazi, na yote hayo utayapata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Lakini pia tu nikwambie kwamba dili la kocha msaidizi wa Simba Sport Club Suleiman Matola Azam limenukia, kila kitu kipo swafi. Wacha nikuletee taarifa kamili na yote kwa yote unazisikia na kuzipata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sport Lady ama mwanamichezo mwenzako niite Rehema Hamisi kutokea ndani ya Dream Online TV. Tetesi shilingi bilioni 1 zimeweza kutengwa na klabu ya ligi daraja la kwanza Ureno GD Chaves kumng'oa Miquissone Simba. Taarifa za ndani kutoka Msimbazi basi zinaweza kusema kwamba hawajapokea ofa hiyo. Hata hivyo, ofisa mmoja amesema dau hilo ni dogo. Mimi naweza kunukuu kile ambacho wameweza kukisema: hatujapokea ofa hiyo, lakini hizo taarifa za kuhitajika kwake nazijua, nafahamu wamemfuatilia kwa kitambo, lakini bado hatujaleta taarifa. Hata hivyo hiyo ofa ni ndogo, waje tutaongea. Kipaumbele chetu ni kumuuza, bado tunahitaji wachezaji wazuri, lakini mpira ni biashara, chanzo cha kijiwe. Lakini malipo hayo yatalipwa kwa awamu hiyo. Ndio kitu ambacho kimeweza kutokea kuhusiana na Miquissone ambaye ameweza kuhitajika na Ureno kutokea kule Ureno ligi daraja la kwanza GD Chaves basi wameonyesha nia kumtaka Luis Jose Miquissone, lakini Simba wamekiri kwamba hilo dili kwao bado hawajalisikia na mambo mengine kama hayo wamesikia, lakini bado hawajalileta. Kwa hivyo hiyo ndiyo kitu pekee ambacho nimeona nikusogezea hapo cha Luis Jose Miquissone ambaye huyu yeye ni Mzambia, anatokea Zambia. Lakini pia tu niweze kukumbusha kwamba jina lake kamili anaitwa Luis Jose Miquissone, amezaliwa Julai 25, 1995. Mpaka sasa hivi basi ana miaka 24 na bado kidogo tu anaenda kumaliza miaka 25. Lakini pia amezaliwa Mozambique na play position yake basi anacheza midfielder, ambapo kwa sasa hivi current timu ya kwake ni Simba Sports Club. Lakini msimu wa 2014 2018 alikipiga UD Songo, lakini 2018 amekipiga Mamelodi Sundowns Simba. Lakini pia 2018 Chippa United kwa mkopo, 2018 19 Royal Angels Loan kwa mkopo, lakini pia 2019 UD Songo kwa mkopo, hatimaye 2020 Simba Sport Club wakaweza basi kumchukua. Lakini pia ameshacheza national team 2013, lakini pia 2015 ndo kama hivyo, ambapo basi Simba Sport Club mchezaji huyu waliweza kumchukua mara baada tu ya kuonekana kufanya vizuri kunako mechi ambayo alikuwa akicheza ya wao wenyewe Simba pamoja na UD Songo. Basi ubora ambao aliweza kuonyesha Luis Jose Miquissone, basi Simba Sport Club wakaweza kumsajili kunako dirisha dogo. Na mpaka sasa hivi amekwisha kuonekana kufanya vizuri na ni mchezaji ambaye anaaminika sana ndani ya Simba Sport Club, ni mchezaji pia tegemezi. Kwa hivyo kama ambavyo wamesema wenyewe viongozi kwamba mchezo, I mean mpira wa miguu ni biashara, wako katika biashara zaidi. Endapo tu wataweza kumhitaji mchezaji huyu, basi wajipange na wataweza kumchukua, lakini waje vizuri na dau la bilioni 1 ni dogo sana kwa mchezaji kama Luis Miquissone ambaye bado ana umri mchanga sana. Kwa hivyo wanamhitaji basi aweze kuja, waje na pesa ndefu zaidi. Mimi nikwambie tu ndo habari ambayo nimeweza kukuletea. Lakini pia nimekuambia nitakuletea habari ya nimekuambia kwamba nitakuletea habari ya kwake wanamuita Suleiman Matola kutokea ndani ya Simba Sport Club. Yeye huyu basi ni kocha msaidizi ambaye Alitoka kule Polisi Tanzania na akaja kusogezwa Msimbazi na ni kocha msaidizi na ni kocha ambaye yupo vizuri na anaaminika sana. Lakini Azam, jina la kocha huyo msaidizi wa Simba Sport Club Suleiman Matola basi limeweza kupitishwa na viongozi wa bodi ya Azam FC. Anatarajiwa kuwa msaidizi wa Mromania, namzungumzia Aristica Cioaba, huku kocha mkuu wa Kagera Sugar kumradhi, Mecky Maxime akimchomolea. Azam imepanga kuliongezea nguvu benchi lake la ufundi katika kuelekea msimu ujao ambao wamepanga kufanya vyema na kikubwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu bara waliochukua Simba kwa misimu mitatu mfululizo. Matola alijiunga na Simba Sport Club msimu huu akitokea Polisi Tanzania ambapo kwa sasa ni msaidizi wa Mbelgiji Veni van den Broek. Makocha hao wamefanikiwa kubeba ubingwa wa ligi kuu bara na kutinga fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata, Matola amepitishwa na bodi ya Azam baada ya kumzidi kwa kura Maxime. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kabla ya Matola kupitishwa, bodi hiyo ilichagua majina ya makocha bora wawili wazawa wanaofanya vyema kwenye ligi, ndivyo ikapendekezwa yeye na Maxime, lakini mwisho siku Matola akapitishwa baada ya kupata kura nyingi za wajumbe. Aliongeza kuwa timu hiyo ilipanga kumchukua mzawa kutokana na kulijenga vyema soka la hapa nchini na miundombinu ya viwanja, hivyo kwa kusaidiana na kocha mzungu basi wanaamini watafanya vizuri msimu ujao. Kwa sasa msaidizi wa Cioaba ni Mrundi Bahati Vivier, raia wa Burundi. Azam imeridhishwa na kufanya vizuri msimu ujao, hivyo tayari wameanza kuweka mikakati ikiwemo kulisuka benchi la ufundi mapema. Hivyo wameanza kwa kumleta kocha mzawa bora mwenye uzoefu wa uwezo mkubwa wa kufundisha atakayeweza kumpa ushauri kocha mkuu katika benchi. Kati ya makocha hao wawili wazaa, majina yaliyokuwepo ni Maxime na Matola. Jina la Matola ndiyo wajumbe wa bodi wamelipitisha, hivyo hadi sasa upo uwezekano mkubwa wa yeye kwenda Azam msimu ujao, amesema mtoa taarifa huyo. Alipotafuta Matola kuzungumzia hilo hakuweza kupatikana. Hiyo ndio habari basi kutokea kule Msimbazi. Wale wapenzi wa Suleiman Matola, habari nimeona nikufikishie, lakini nikwambie tu tunatoa kongole nyingi sana kwa Real Madrid. Congratulations kwao bana. Real Madrid wameweza tena kutwaa ubingwa wa 34. Real Madrid ambayo ipo chini ya kocha mkuu Zinedine Zidane imeshinda taji la La Liga la 34 baada ya ushindi wa mabao 2-1 mbele ya Villarreal uliochezwa uwanja wa Alfredo Do Stefano. Karim Benzema alitupia mabao mawili katika dakika 29 na la ushindi dakika 77 kwa mkwaju penalty, huku lile la Villarreal likipachikwa na Vicente Iborra dakika 83. Madrid imetoa taji hilo ikiwa imeshinda jumla ya mechi 10 mfululizo, jambo linalowafurahisha mashabiki pamoja na benchi la ushindi, I mean la ufundi wa Real Madrid. Zinedine amesema kuwa ilikuwa ni ngumu kufikia mafanikio, jambo ambalo linampa furaha pamoja na wachezaji wake. Ligi ina jumla ya mechi 38 na ni ngumu kwangu kushinda, ila kwa haya yaliyotokea ni ushindi mkubwa kwetu, amesema. Real Madrid imetoa ubingwa ikiwa imebakiza mechi moja mkononi na ina pointi 86 ambazo hazikufikiwa na mpinzani wake Barcelona mwenye pointi 79, wote wakiwa wamecheza mechi 37. Hizo tuseme tu ni pongezi za awali ziwafikie wao Real Madrid kwa kuweza kutoa tena La Liga, ligi kuu ya kule nchini Hispania. Basi tuwapongeze sana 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 hawa Real Madrid chini ya kocha wao mkuu Zinedine Zidane. Congratulations kwao, lakini pia itakuwa ni majonzi kidogo kwa upande Wa timu anayochezea Mtanzania mwenzetu, naizungumzia Aston Villa inayoshiriki ligi ya England, ambapo nyota Mtanzania Mbwana Ali Samatta anakipiga imepoteza matumaini ya kubaki ndani ya ligi hiyo baada ya sare ya kufungana bao 1-1 na Everton. Mchezo huo ulikuwa na maana kubwa kwa Villa endapo wangeshinda na kusepa na pointi 3 wakijiongezea nafasi ya kubaki ndani ya ligi. Wachezaji wa benchi la ufundi baada ya mchezo hawakuwa na furaha kwa kuwa waliyeyusha matumaini ya kubaki msimu ujao 2020 2021 ikiwa ni pamoja na kipa Pepe Reina. Sare hiyo inaifanya Villa ibaki nafasi ya 19 ikiwa na pointi 31 huku Everton ikiwa nafasi ya 11 na pointi 46, zote zimecheza mechi 36. Villa walianza kupachika bao dakika ya 72 kupitia kwa Ezri Konsa, likasawazishwa dakika ya 87 na Theo Walcott. Hiyo ndio habari basi nimeona nikufikishie na nipende tu kuweza kukushukuru, lakini nikutakie wakati ulio mwema kwako. Endelea kujoin na sisi, kujiunga na sisi kwa ajili ya updates zingine za kimichezo hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Ni Rehema Hamisi kutoka ndani ya Dream Online TV.